Au hata kama mtu tu unayempenda, fanya kama hivyo wewe mtu unayempenda, jifikirie mtu unayempenda jinsi unavyokuwa naye. Kwa hiyo inabidi mtu aone kwamba okay, mtu unayempenda haijalishi yupoje, kwamba ana kichoko kama mkuki au mambicho kama hivi, kama Cholo Kobisi, ila tu kwa sababu unampenda. Yeah, kwa hiyo unayempenda lazima umpambanie na umuonyeshe mapenzi. Itawezekani mimi niigize na kupenda alafu nimekaa ni kama mbona ule kama ushikaji, mbona kama kaka na dada. Haitakiwi kuwa hivyo.
Ndio watu wakawa wanajiuliza labda ushawahi kupitia hiyo situation ya kuwa na mtu kama yule.
Sijawahi, ila tu nilitamani kuonyesha kwamba watu kama hawa pia ni binadamu na wanaweza kupata nafasi ya kupendwa kama watu wengine. Kwa hiyo nikatamani nionyeshe mapenzi ambayo mtu akiona aseme da, wanapendana, huyu Cholo anampenda. Kwa hiyo kwenye kulia nilikuwa sionyeshi kwamba huyu mlemavu, ninaonyesha huyu ni mpenzi wangu. Yaani kama ulivyo wewe. Mimi mzako nilikuwa simuoni kama yule ni chizi. Nikamwona mbona mzima tu huyu.
Na sasa hivi pia tunaona umeanza kuzama katika penzi la Veni katika huu msimu wa pili. Nyinyi kama waigizaji, ile ni familia, haoni kama itakuletea athari? Kwa sababu wewe Bibi Kikala wa sasa hivi, Biti Msumi ni mama yako, ni bibi yako ya, na ule pale ni ndugu yake.
Bibi.
Kwa hiyo kama mwigizaji, haoni ile kama itawaletea athari? Maana familia yenu tunaona sasa hivi imevurugwa.
Athari zipo na kiuhalisia, unajua vile vitu vipo. Kiuhalisia katika familia labda unakuta ndugu, kweli ndugu muda mwingine wenyewe wanakwambia sio ndugu kabisa. Hasa ndugu wenyewe ambali wa kuuza eti babu yangu kamoa mwanamke, huyo mwanamke mdogo wake, huyo mwanamke ana mdogo wake, mdogo wake huyo ndo mwanae. Kweli ndio mimi hapo, ina maana hapo kwa udugu mimi ina maana yule ni shangazi yangu. Ah, sawa, lakini unaona mbona ushangazi uko mbali? Inaswi kama unakuja kwenye dini zetu za Kiislamu unaambiwa mtoto baba mkubwa na mdogo sio wanaweza kuoana hivyo, tukifuatisha sana la hamna udugu hapa.
Kwenye tamthilia ya Kombolela, unajutia kuwa na baba Kobisi kwa sasa hivi katika msimu huu?
Kwenye tamthilia ya Kombolela Cholo anajutia vitu kibao. Anajutia kuwa na bibi kama yule, anajutia kuwa na baba kama yule, anajutia kuwa na shangazi kama Mwadawa Siwa. Anatamani ndugu zake wote wangekuwa kama let's say kama Amadi, japo muda mwingine naye ndio sasa hivi kashaanza kuzinguliwa na muamini. Hivyo anatamani angekuwa kama Chiku, Zewi anapokuwa na misimamo, ana akili, zile hekima, busara zake. Na hata Cholo anaonekana muuni ni kwa sababu tu anatamani kupambania familia yake. Anatamani familia yake iwe katika mstari, imenyooka, kusiwe na zile quarrels, wasigombane na majirani, Kobisi amjali, ampeleke shule, asiwe chizi, asome, asicheze korokoro, asiwe tapeli ya.
Tunataka tujue, tunataka tujue ule uhalisia wenu wa mule kina Chiku na Madawa, ule ucharuko wao, hata mkiwa nje ya kamera ni wako vile?
Hapana, yani wale unachokiona pale katika maigizo yale ni maigizo. Lakini ukikutana na Siwa usije ukategemea eti ule uchachari wake kwenye maigizo ndio anayo hadi katika maisha yake ya kawaida. Na katika maisha watu wasichokielewa, msanii ni binadamu, rais ni binadamu, wewe mtangazaji ni binadamu, sijui kameramani ni binadamu. Ukinikasirisha nakasirika, ukinifurahisha nafurahi, ukinionyesha kitu cha kunifanya niwaze nitawaza. Lakini sasa kuna muda watu wanataka kama kuweka watu katika nafasi nyingine, kama labda huyu ni malaika, huyu ni nani, huyu ni nani. Eti kisoki sasa eti Mwadawa eti uje umkorofishe sehemu ambayo inabidi atumie mdomo kuzungumza, eti useme ah, tulijua tu kwa sababu wewe ni Mwadawa. Sio kweli. Yeye ni binadamu. Kama wewe wewe kweli hauna mdomo, lakini wewe nikikupanda kichwani mbona mdomo unao eti ndio iko hivyo. Yeah.
Unaweza kuniambia katika ile crew yenu kuna wewe unamkubali nani zaidi?
Yani ungeniambia kuna mkubali nani zaidi utanichanganya kwa sababu nawapenda. Yaani pale katika crew kila mtu anafanya kitu kinakamilika. Hauwezi kumzungumzia Cholo pasipokuwa na Kobisi, Mwadawa atajichamba mwenyewe. Sijui Siwa, lazima kuna doti. Pale nimependa. Utamzungumzia Shida Masamba, utamzungumzia Abilai. Cholo utamwona mkorofi, anapenda Cholo unavyomfanya yule mdogo wako. Kwa unaonekana labda muuni kwa sababu ya Abilai yupo pale wa kumuonea. Sijui nani, kila mtu ana nafasi yake. Lakini kusema nampenda mmoja, bwana wote wananikosha. Alafu mimi sio mimi kipenzi cha watu.
Yaani kuna ile mwingine ukimuuliza anakuambia mimi namkubali Siwa, namkubali Cholo, na wewe hapo. Wewe sasa tunakuangalia wewe kama shabiki ambaye unatazama TV.
Mimi hapa okay, mimi kama shabiki naikubali Nabra kwa sababu imenikusanisha na watu wengi ninaowapenda.
Nyinyi kama wasanii, najua ile ni crew yenu ya Kombolela na mnakutana katika location mara nyingi. Ni changamoto gani kubwa ambayo mnakumbana nao nyinyi kama wasanii mule katika crew yenu?
Changamoto kubwa ni watu kukuhisi wewe kama ni kiumbe mwingine. Hiyo kama hapo uliposema hivi, hata katika maisha yao ya kawaida hiyo, watu kukuona muda wote unacho, watu kukuona labda wewe muda wote utakuwa tu na furaha, labda ndo kama hivyo, au watu kukuona labda muda wote una hela, mashabiki, mtu utakuta tu anakuona anakuambia nyinyi mnatumalizia hela zetu kwenye kingamuzi nyinyi, nifanyie kitu fulani, au naomba hiki, naomba hiki, labda ukuta labda unakula hiki, nunulie na mimi kweli. Sometimes una show love na nini, haelewi. Labda mtu unaweza kumwambia kitu naomba, akaona kama wewe ukamwambia sina, akaona unajifanyisha, wewe msanii hauna kitu fulani, alafu unakuta una watu wengi wa kukuomba. Kwa hiyo unaweza naombwa na watu ninaowajua, nisiowajua. Yaani mtu akikuona tu anaona nuru, anaona faraja, anaona hela kaiona. Changamoto inakuwa hiyo, yaani kuna muda sasa unajikuta unajinyima na inalazimisha. Yaani si niiwekeje kweli, unaweza kuwa unakaza unakaza, lakini ile kukutana na watu kila saa, kuna muda wanakuomba wanakuomba wanakuomba, yani kama kuna muda da bwana, watu wanakuchukulia kama wewe sio binadamu, inaboa. Yani kibinadamu kuna muda unatamani ujihisi na wewe mtu fulani mwenye hisia. Hata katika mahusiano mtu anakuona hey, tatizo mwigizaji, ukilia anaona kwa sababu ya maigizo. Ila wewe ndugu yangu pale kameramani akilia anaonekana yule fresh, ila mimi naigiza. Kama hauna hisia, yani kitu ambacho kinatuumiza sana wasanii na crew na nini, kuona tu kama hauna hisia.
Na Kombolela imekukutanisha na watu gani ambao wewe mwenyewe hukudhani kama utawahi kukutana nao?
Kombolela imenifanya nimeingia bungeni, imenikutanisha na mawaziri, mawabunge. Kombolela imenikutanisha na wewe. Sasa hivi unanipigia simu, nataka nije kwenye interview. Before haikuwa hivyo. Kwa hiyo Kombolela imenifungulia milango mingi, Kombolela imeniongezea ndugu, jamaa, marafiki, imeniongezea uaminifu. Naweza nikaingia sehemu yoyote, popote. Naweza nisipate kwa ukubwa, lakini nikapata hata kwa udogo. Sina hela hapa ya kula, lakini kupitia Kombolela uaminifu ulioniaminishia, naweza nikaja kwako kukwambia twende hivi, au nikaenda sehemu, yani nyumba yoyote, nikasema bwana, hivi kuna chakula hapa? Nikala. Alafu unajua sisi wa Tanzania tunavyoishi au Afrika, hii dunia tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hii nafasi niliyokuwepo, yani nilipokuwepo sio nilipokuwa. Step zipo, yani siwezi kujilinganisha na watu wengine, lakini kwa nafasi yangu namshukuru Mungu nimepiga hatua.
Na kitu gani hiki unasema hiki kabisa hiki nimekipata kwa ajili ya hii Kombolela? Mafanikio ambayo umeyapata.
Mafanikio niliyopata ndo kama hayo niliyoyazungumzia.
Achana mafanikio haya, kuna unaweza kuwa umepata gari, tunaona una gari kali. Je, ile gari ni kwa ajili ya Kombolela, bajaji na biashara zingine. Ni kitu gani sasa wewe hapo tunaweza kusema hiki ni kwa sababu ya kazi ya Kombolela?
Kama hivyo jamani.
Gari kali.
Mashallah, gari unaweza kwa unapata la kwako, la kuazima. Ndio hivyo nilivyokuambia mimi sasa hivi Kombolela yani ujamii imenipa utajiri ambao mwingine hauwezi kuelezeka kusema bwana mimi nina hiki exactly na hiki na kile.
Niliona una bajaji.
Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.
Zote zimetokana na Kombolela.
Zote zimetokana na harakati. Yani kila unachokuwa nacho, yani unachokifanya, umeona kama hapa unavyofanya hivi interviews nini nini, unaweza ukapata kitu ukajiuliza hiki kimetokea wapi, ikakukutanisha na watu. Inaweza, unajua tusiongopeane, mtu anaweza akajiuliza kwa sababu kazi zilizokuwepo au uhalisia wa maisha, kuna watu hawajui, ila kuna watu in deeply wanaelewa kila kitu, malipo, everything. Inaweza isikupe direct ile kazi unayoifanya, lakini kweli kupitia ile ile kazi ndio imekufanya uwe na hivyo vitu.
Kwa Kombolela, Kombolela imekupatia biashara zingine huku zingine nje ya tasnia ya uigizaji.
Watu inabidi waelewe. Tunapambania kwa sababu Kombolela imenikutanisha na watu ambao naweza nikapropose vitu na nikavipata.
Na Abdul katika ulipaji yuko vizuri sana.
Of course analipa vizuri na inajulikana. Ndio kama nilivyokuambia, Analipa vizuri na uhalisia wenyewe anakwambia ngoma ingia kati uicheze. Ndio kama nilivyokuambia, watu wapo wengi wanafanya sanaa. Naweza nikaongea vitu hapa nikawachanganya watu wengine, kwa sababu kuna watu nao wanafanya vitu kama hivi na wako ndani na uhalisia wanaujua, lakini kunaweza kuna vitu hapa ukavizungumzia kajiuliza mimi mbona sina, alafu inakuwa sio sawa. Hatutaki kuchanganyana, inabidi tu tuelewe, inabidi tuishi. Yaani kuna muda watu inabidi waelewe maisha, inabidi uelewe, sio ukalili. Unaweza ukaingia kwenye Kombolela na wewe ukaja ukaigiza, alafu ukajiuliza mbona sipati gari? Unaigiza mwaka wa kwanza unapotea, mwaka wa pili unaona mbona maisha yangu yako vile vile jamani, kwenye chumba kimoja hata kuhama kwenye chumba na sebule sihami. Tusichanganyikiwe, inabidi tuelewe alafu tuishi. Tusipagawe na hizi ma interview, bwana imenipa gari, nyumba kaza, alafu mbona mimi haviwi? Utafanya vitu vya ajabu, utapagawa. Muhimu kupambana hivyo.
Sasa hivi tunakuona kwenye Kombolela, tutegemee kukuona katika tamthilia nyingine au maigizo and the other stuff?
Watu wategemee kuona katika kazi nyingine nyingi kama ambavyo Jivu ipo inaonekana na watu wanaofuatilia wanajua kwamba kuna Jivu, kuna kazi nyingine ipo nimefanya pia itatoka Novemba. Kuna kazi nyingi pia mwenyewe nimeshuti movie yangu bado naipambania pia itatoka, kazi zangu za watu na pia nategemea kupo hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona tu vitu vingi vizuri kutoka kwangu.
Tutegemee msimu wa tatu wa Kombolela?
Kutegemea au kutokutegemea maswali mengine tena labda mpaka anayesaini mikataba producer yeye mwenyewe ndo anaelewa kwamba hapa tunategemea, si wengine ni wafanya kazi tu. Kwa hiyo mimi nategemea au mimi natamani Kombolela iwe lifetime, isiishe leo wala kesho. Japo mimi na mtu akiniuliza hivi inaisha lini ananichanganya, kwa sababu kama anataka kukata.